Desemba 3 mwaka 2022, na hii ni moja kwa moja kutoka chuo cha misitu Olmotonyi ndani ya jiji la Arusha, na hii ni mahafali ya 82 ya chuo hiki.
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you, and you will come.
Wakati ardhi ya Tanzania ikiendelea kushuhudia au kutekeleza kampeni muhimu kabisa na mahususi ya kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani kwa kupanda miti maeneo ya vyanzo vya maji, Profesa Eliamani Sedoyeka ni katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, naye anafika hapa kama mgeni rasmi katika mahafali hii ya 82 katika chuo hiki cha misitu Olmotonyi, na hakusita kuwaeleza wanafunzi au wahitimu wote kutumia elimu walioipata kujiajiri wao wenyewe, kuhakikisha wanakuwa chachu ya kuanzisha vitalu ambavyo pengine vinaweza vikatoa sasa dira ya hamasa ya upandaji miti katika maeneo yote ambayo yanaonekana kuwa na hatari ya kupoteza uasili wake kutokana tu na kukithiri kwa kukatwa miti katika maeneo hayo.
Sasa hivi mwelekeo wa sekta ya elimu na mafunzo ya ufundi ni kwenye kujiajiri. Lengo letu sisi ni kukupatia nyie ujuzi utakaowezesha nyie kwenda kujiajiri. Tuchukulie mathalan mwendesha mkokoteni. Mpaka ile saa 2 wewe unaingia darasani, yeye kashaingiza 10,000. By the time wewe unaingia ndo unaenda lecture ya kwanza, yeye ana 10,000 mfukoni. Wakati wewe unakwenda lunch time, yeye ana 10,000 nyingine. Unapomaliza masomo yako ile jioni, ana 10,000 nyingine. Kwa jumla ana 30,000 ambao ni 900,000 kwa mwezi. Ukiajiriwa na TFS hutopata nusu ya hiyo. Hutopata nusu ya msimu wa mkokoteni. That's plain fact. Kwa wakati unafikiria kuajiriwa, lakini kuna hela nyingi sana kwenye kujiajiri kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Ukienda wewe ukatengeneza landscaping ya garden ya hotel kwa wiki moja, utaongeza hela nyingi kuliko aliyeajiriwa TFS kwa mwezi mzima. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutaendelea sisi kuona jinsi gani tunawaajiri, lakini mnao wajibu nyie wenyewe wa kuwaza jinsi gani unaajiriwa.
Uongozi wa chuo unajitahidi sana kuboresha mazingira ili mafunzo yaweze kutolewa kwa ufanisi zaidi. Tunaishukuru sana wizara yako kwa kufuatilia na kusimamia kwa karibu sana shughuli za chuo hiki kuhakikisha kuwa mipango yote inaendelea kutekelezwa.
Bado tunakabiliwa na upungufu wa watumishi katika sehemu ya mafundi sanifu misitu, wakutubi wa maktaba, wataalamu wa tehama, madereva, wataalamu wa maabara katika zahanati ya chuo na wauguzi pia. Upungufu huu utaendelea kuongezeka kwani watumishi wengine wataendelea kuhama na kustaafu miaka ijayo, na mimi mwenyewe nikiwepo mmojawapo ambaye sio muda mrefu nitakuwa nimestaafu. Tunaomba wizara iendelee kutupatia watumishi ili kuziba nafasi zilizo wazi kwa lengo la kuimarisha utoaji wa mafunzo na huduma hapa chuoni.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.